Pili, niwashukuru vijana wangu ambao wameweza kupambana. Lakini pia niwapongeze Yanga, wameweza kutumia nafasi walizozipata kutufunga. Na mchezo wa mpira ni mchezo wa matokeo. Kwa hiyo kuna kushinda, kuna kushindwa. Kwa hiyo sisi tumekubali tumeshindwa, tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata. Lakini niseme tu kwamba tulikuwa tumeweza kubalance, lakini makosa machache yaliyofanywa na defense wameweza kuutilize na kila mtu ameona. Kwa hiyo tutajipanga tena kwa ajili ya msimu unaokuja, amini mechi inayokuja, na makosa kama haya hayatojirudia tena. Tulikuwa unajua kucheza ni kutafuta plani ya kuweza kufunga kiurahisi. Sasa huwezi kufunga goli kwenye mita 30 35 ukapiga magokipa kama hawa ukawafunga. Kwa hiyo kupiga inategemea na wakati gani unapiga. Tumejaribu ku attempt mashuti ambayo alikuwa anapiga namba 22 wetu, lakini alikuwa hayana maana. Lakini kikubwa ni kwamba kupanga utaratibu wa kufika karibu na goli na kufunga. Na ndio mfumo wetu tunavyocheza. Hatuchezi kupiga mashuti bila kuwa na mpangilio. Unapotokea unapiga shuti kwenye 18 yards is fine, unapiga. Lakini kama nafasi haijatokezea huwezi kupiga. Sisi mechi ya leo tumepoteza kwa sababu tulikuwa tunawapa nafasi watu katikati kuweza kudisplay. Namba 6 nani yule alikuwa anakuja free na wakina Shoboy alikuwa anapokea mpira free. Kwa hiyo lazima tudominate katikati na kuweza ku create space kwa sisi. Lakini hata hivyo vijana wamejitahidi kuwa makini kuweza kuzuia na kuweza wale ambao wanatetema hawakutetema. Kwa hiyo ni mechi ni nzuri, kwa hiyo vijana wamefanya kazi nzuri, kwa hiyo tutajipanga na mechi inayofuata.